Waegemee kwake, maana yake total dependence, yani wategemee 100%, kiasi kwamba ukimwondoa wanapinduka, wanavunjika, inakuwa mifupa. Let them lie upon him, waegemee kwake. Na ndio maana unaposikia Ukristo wa leo unapozungumzia patakatifu pa mbinguni, maana yake hiyo inakwenda kuniondoa nisitegemee chochote. Unfortunately, nazungumza maneno haya kwa bahati mbaya, leo kuna mahubiri yanatoka kwenye mimbari yanawaambia watu, unajua weje, jione wa thamani, self esteem and self worthiness. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee, eti ujione wa thamani wewe, Wewe unayenisikiliza, bahati nzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Sisi hatuna kesi, ni wale ambao hawajaja. Unajua madhara yake, madhara yake, madhara yake kuegemea juu ya yule. Mimi sina kilo zozote, huyu ndio mwenye kilo. Mimi si chochote, huyu ndio mwenyewe. Halafu watu wanaweza kusema you have to feel good before you feel good to somebody. Lazima ujisikie wewe ni wa muhimu kwanza ili uanze. Ndio maana Yesu alisema amri ya kwanza ndiyo hii, loving who? Mpende nani? Hiyo ndio ya kwanza. Feeling good must come from God. Yaani kwangu mimi hakuna kitu hicho ila Mungu kwanza. Mungu ndiye anayeleta hiyo thamani. Nikimpenda yeye ndipo yeye anirudishie hiyo thamani, sio mimi eti nianze kujisikia wa hiki na kile. Na hizo hotuba zote ni rubbish, ni takataka, ni takataka. Zina madhara ya kutotegemea anayekwenda Kalvari. Zina madhara na takataka. Na ninge right siku moja, unajua Mungu atanijalia tu siku nyingine, takuja siku nyingine uweze kuona zilivyo takataka hizo, takataka hizo. Na ndio maana kwa makosa hayo hayo, maana to feel worthy before God, Mungu anachosema ni hivi, huwezi kufanya chochote, ni mimi, egemea kwa huyu atakayekuja kukuvika, vinginevyo utakuwa uchi na utaona haya